Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Babacar Sarr anavyoigharimu Simba kiufundi. Simba ilipoamua kumsajili Babacar Sarr katika dirisha dogo la usajili la Januari, ilikuwa imebaini tatizo ambalo lipo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi cha msimu huu. Tatizo hilo ni safu yake ya ulinzi kutopata ulinzi wa kutosha kutoka kwa kiungo wa ulinzi au namba 6, kwa vile wachezaji watatu ambao walikuwa wakitumika kwa nyakati tofauti katika nafasi hiyo kiasili walikuwa hawaimudu. Viungo hao watatu ambao ni Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin wameonekana sio aina ya wachezaji wanaoweza kuipa ulinzi mkubwa safu ya ulinzi, kwa sababu wote huwa hawawezi kutulia sehemu moja. Hawa watatu ni viungo ambao wanapenda kutembea na mpira kutoka katika eneo la ulinzi kwenda kusaidia upande wa mashambulizi, na kuna nyakati utawaona wakiwa juu zaidi na sio mbele ya ukuta wa timu. Sasa lengo la kusajiliwa kwa Babacar Sarr lilikuwa ni jema kwamba yeye acheze mbele ya ukuta kuhakikisha upo salama na asisogee juu mara kwa mara, ili kutoa uhuru ama kwa Ngoma, Mzamiru na Kanouté atakayepangwa naye aweze kufanya hivyo. Lakini imekuwa tofauti, kwani Babacar Sarr ameonekana kutotimiza majukumu yake ya msingi ya nafasi yake kwa kuiweka matatani safu ya ulinzi ya Simba Sports Club mara kwa mara na kuifanya iwe inaruhusu mabao mepesi mno. Amekuwa mzito kurudi katika eneo lake pindi anaposogea mbele kusaidia mashambulizi, lakini amekuwa hatimizi wajibu wake wa kudhibiti kiungo au mshambuliaji ambaye anaonekana kuwa hatari kwa timu yake, ambaye anakuwepo katika nafasi ambayo Babacar Sarr ndio anapaswa kumkaba. Kama kiungo mzuiaji, ukitazama bao la kwanza ambalo Simba Sports Club ilifungwa na Al Ahly katika mechi ya ugenini ya hatua robo finali wiki iliyopita, unaweza kupata picha halisi jinsi Babacar Sarr anavyorudisha Simba kwenye tatizo lile lile la kutokuwa na namba 6 wa kueleweka. Anthony Modeste anapokea mpira akiwa amedhibitiwa na beki mmoja wa Simba, anampasia Amal El Solia ambaye alikuwa huru katika eneo ambalo alipaswa kudhibitiwa na Babacar Sarr, na nyota huyo Al Ahly anaukwamisha mpira wavuni pasipo bugza yoyote. Akili za kijiweni zinatuambia Babacar Sarr anaigharimu Simba kiufundi, lakini sio hayo tu. Simba wamekuwa na kadhia ya kuruhusu mabao katika mechi za hivi karibuni. Toka ujio wa Babacar Sarr ameshindwa kuipa shape ya ulinzi uhakika wa kutokuruhusu, uhakika wa kutokupitika, uhakika wa kutokushambuliwa mara kwa mara, kutokana kwamba lengo la kumsajili Babacar Sarr ilikuwa ni kuja kuhakikisha kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club kwenye kiungo cha chini, kwa maana namba 6 mkabaji, anahakikisha kwamba back four inakuwa salama kama ambavyo timu zingine zimekuwa zikitimiza wajibu wao. Lakini kwa mchezaji Babacar Sarr, licha kuwa anacheza vizuri, bado jukumu lake ambalo ndilo lilikuwa lengo hasa la Simba Sports Club kumsajili Babacar Sarr halijatimizwa. Hajatenda haki, hajafanya kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia. Wanataka kuona Simba hairuhusu mabao, wanataka Simba ukuta wake haupitiki kirahisi. Amekuwa akitengeneza mashimo ambayo amekuwa akiwagharimu mabeki kushindwa kuzuia vyema na kujikuta wanakonsidi magoli kwenye michezo. Ukiangalia Simba Sports Club takribani michezo mitano iliyopita wameruhusu takribani magoli 6, tukianzia kwenye mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo waliruhusu magoli 3 dhidi ya Al Ahly. Juzi wameruhusu bao dhidi ya Mashujaa Football Club na kuwa bao lingine. Ukirejea mchezo wa Coastal Union, michezo miwili ya Tanzania Prison, unaona kabisa Simba Sports Club bado kwenye eneo la kiungo mkabaji namba 6 asilia Babacar Sarr hajatibu chochote, bali anazidi kuigharimu Simba Sports Club.